Habari yako meneja Rajab Kisi?
Kwema, vipi hali kaka?
Safi, maendeleo.
Namshukuru Mungu, salama salama shehe.
Hapa unaongea na Abdalla Mensa kutoka MMAKA TV.
Na nimekusoma bwana Abdallah Mensa, mwandishi wa habari nguli Abdallah Mensa, mzee wa Nginde lialia.
Asante. Asante sana, asante sana.
Na
Tumekupigia kutaka kufahamu maandalizi yenu yanaendeleaje kuelekea lile tamasha lenu kubwa la miaka 45 ya Mlimani Park Sikinde, leo ikiwa bado siku 15 tu.
ndio maandalizi yanaendelea vizuri na bendi ipo kambini hivi ninavyoongea sasa hizi watu wako mlimani kule wanaendelea na mazoezi.
Naam. Aha, na mlitueleza kwamba mnafanyia mazoezi vibao vya mwisho viwili vya mzee Hassan Bichuka. Tayari vimekamilika ama bado?
Kibao kimekamilika na juzi tumemaliza kibao cha mwaka.
Naam.
Leo hii kinafanyiwa kazi kibao cha meneja Rajab Kisi kinaitwa Mali ya Rafiki Yako Haina Urithi.
Mali ya rafiki yako haina urithi.
Haina Urithi, kibao kilichotungwa na meneja Rajab Kisi. Leo ndo kiko jikoni.
Hiyo ni ngoma ya kwako, hiyo ndani ya Sikinde, ngoma ya ukwayo.
Hiyo ndani ya Sikinde ngoma ya Ukae, mali ya rafiki yako haina urithi. Hivi bwana mtangazaji, mwandishi wa habari Sheikh Abdallah, hivi mali ya rafiki yako unaweza ukapata urithi?
Hapana, huwezi.
Basi ndio hicho nachokwambia, wale jamaa walioenda kule, ile mali ya rafiki tuweze ukapewa urithi.
Jamaa gani yao meneja Rajab Kisi?
Kuna si unajua kidogo hapa kati ulitokea mpasuko nini, lakini mambo mazuri. Na ikifika siku ya tukio ila tarehe 30
Naam.
mwezi wa 9, kuna jambo moja zito sana leo nitalitangaza.
Naam.
Kuna chuma kimoja na kitangaza saa 6:01. Naomba nawe uwepo siku hiyo.
Haya, asante sana, asante sana meneja Rajab Kisi.
Inshallah mali ya rafiki yako haina urithi.
Haya, asante sana. Kwa hiyo hiki kibao kitakuwepo kwenye albamu yenu hii mpya.
Albamu ya maadili nacho kibao kipo nacho muda sio mrefu tunaingia studio ndani ya wiki hii inayokuja hiyo.
Na unataka kutuambia kwamba hiyo tarehe 30 kitatumbuizwa rasmi.
Kuanzia kesho tu vinatumbuizo rasmi kwenye maoro.
Haya, asante sana.
Nashukuru kiongozi.
Nikutakie siku njema.
Na mimi nakutakia kazi njema wakati wote, karibu, nipo pamoja na hii.